Karibu tena mtazamaji wa Dodoma TV, ikiwa ni siku nyingine tena, siku tulivu. Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya. Lakini nina swali kidogo kuhusiana na kwamba je, unafahamu kwamba kuna siku ya kimataifa ya kupinga kujiua? Na kama unafahamu, endapo unafahamu, na hufanyika lini kila mwaka? Na hilo ni swali jingine. Na kama pia unafahamu, na ni shirika gani lilianzisha siku ya kimataifa ya kupinga kujiua? Hayo ni maswali ninayo hapa kwa siku ya leo, lakini nikwambie tu ambatana nami mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kukujibia sasa haya maswali matatu ambayo nimekuuliza hapa juu. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Hii ni Dodoma TV. Bwana, siku ya maadhimisho ya kimataifa ya kupinga kujiua hufanyika kila mwaka ambapo ni tarehe 10 Septemba, kwa tuseme ni siku ya leo. Yalianzishwa mnamo mwaka 2003 na shirika la kimataifa la kuzuia kujiua kwa kushirikiana na shirika la afya duniani WHO na shirika la dunia la afya ya akili, yani World Federation for Mental Health. Na lengo kuu la kuanzisha maadhimisho haya ni kuinua uelewa wa umma kuhusu kujiua, ambapo hapa tunafahamishana kuhusiana na jamii kuhusu ukubwa wa tatizo la kujiua na athari zake kwa familia na jamii kwa ujumla. Pia kupunguza unyanyapaa na aibu inayohusiana na masuala ya afya ya akili. Na jambo jingine ni kutoa taarifa kuhusu njia za kuzuia kujiua. Pia kuhamasisha hatua za kimataifa, kikanda na kitaifa. Na maadhimisho haya yalianza rasmi mwaka 2003 na yamekuwa na mafanikio makubwa katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuzuia kujiua. Kwa mfano, mnamo mwaka 2011 inakadiriwa kuwa nchi 40 zilishiriki katika maadhimisho haya kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya afya. Na katika muktadha wa Tanzania, maadhimisho haya ni muhimu kwa kuzingatia changamoto zinazohusiana na afya ya akili, ikiwa ni pamoja na unyanyapaa, upungufu wa huduma za afya ya akili na uelewa mdogo kuhusu masuala haya. Kwa hivyo maadhimisho haya yanatoa fursa ya kuelimisha jamii na kuhamasisha hatua madhubuti za kuzuia kujiua. Kuna swali unaweza ukawa unajiuliza, ni kipi hasa hupelekea watu kujiua au kufanya majaribio ya kujiua? Na hapa mtaalamu wa saikolojia ya jamii kutoka jiji la Dodoma, Mtahu Mtahu, anafafanua kwa uzuri zaidi.
Hivi visa vinaongezeka kwa sababu kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyoambukizwa. Watu wengi wana sukari, watu wengi wanapata saratani, watu wengi wana magonjwa ya moyo, watu wengi wana pressure, watu wengi wana magonjwa ya akili. Hivi vyote vinaweza ikapelekea kuchochea mtu kujiingiza kwenye mawazo hayo, kwa sababu hivi vyote ambavyo nimevitaja sio tu vinaathiri afya ya mtu, lakini pia vinaathiri uchumi.
Na swali jingine ni je, ni makundi yapi yapo hatarini kujiua? Kamsikilize tena mtaalamu wa saikolojia kutoka jiji la Dodoma akituelezea kwa upana zaidi.
Kwa vyovyote vijana ni miongoni mwa makundi hatarishi zaidi kwa sababu ya matarajio. Hawa ni vijana ambao wana nguvu kimwili, kihisia na kiakili. Kwa hiyo wanakuwa na matarajio makubwa sana. Fikiria ndio kipindi ambacho mtu anatafuta kazi, ni kipindi ambacho mtu anasoma, ambao unaweza asipoweza kuubeba, unaweza ukampelekea akajiingiza kwenye changamoto za kujiua. Lakini pia wazee, kwa sababu unapokuwa mzee ni kipindi ambacho umepoteza ile social network. Fikiria wewe umeshastaafu, ulikuwa na marafiki zako kazini, lakini umestaafu leo hukutani naye tena, wale ile kuna mamlaka uliyozoea hupati tena. Lakini wazee wengi wakishastaafu wanapata changamoto pengine ya kiuchumi, pengine hakujipanga wakati anafanya kazi.
Je, ni hatua gani au ni mikakati gani iwekwe ili kuzuia kujiua hapa nchini Tanzania? Tunaweza tukasema kitu ambacho kinaweza kikafanyika ni elimu ya afya ya akili, kwamba elimu ya afya ya akili itolewe ili kuongeza uelewa kuhusu afya ya akili kupitia vyombo vya habari, shule na jamii. Pia huduma za afya ya akili, kupanua upatikanaji wa huduma za afya ya akili katika vituo vya afya na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya. Kitu kingine ni msaada wa kijamii. Huu msaada ni kwa lengo la kujenga mitandao ya kijamii inayoweza kutoa msaada, kuhamasisha mazungumzo ya waziwazi kuhusu changamoto za kihisia. Kitu kingine ni kushirikiana na mashirika ya kimataifa. Kushirikiana na mashirika ya kama WHO na IASP katika kuendeleza mikakati ya kuzuia kujiua. Na kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwezi Machi mwaka 2025, kulikuwa na visa vya kujiua zaidi ya 720,000, ambapo wanaume wanaongoza mara mbili zaidi ya wanawake katika matukio hayo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kubadilisha mtazamo kuhusu kusitisha Nikwambie tu msikilizaji, haya ndio mambo ambayo nilikuwa nayo kwa siku ya leo kuhusiana na siku ya kimataifa ya kupinga kujiua ambayo hufanyika tarehe 10 Septemba kila mwaka. Nikwambie tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na nikwambie tuendelee kutembea mitandao yetu ya kijamii Dodoma TV YouTube kwa ajili ya taarifa, historia na mambo mengine sana yatakayokuwezesha wewe kupata elimu. Nikukumbushe tu mimi ni Lilian Leopold.